A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Tumeonelea kwamba tutoe nasaha kwa wake zetu, kwa mama zetu, kwa dada zetu, kwa ndugu zetu wa kike kuhusiana na yale ambayo yanayojiri katika mwezi huu wa Rajab, kuhusiana na yale ambayo yanajiri katika mwezi huu wa Rajab. Na kufanya hivi ni kuifanyia kazi kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema istausu bin nisa'i khaira, wahusieni wanawake khairi. Hadithi hii ina maana pana sana. Ulama wamesema arada nabiyu, ametaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ayusia rijala ummatihi, ametaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahusia wale wanaume wa umati wake, min al-azwaj, kuanzia waume. Amewataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahusia waume, wal abai, na vile vile wazazi wa kiume, wal ikhwa, na ndugu, wa ghairihim, na wengineo, bin nisai, kuwahusia kuhusiana na wanawake, kuwafanyia khairi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema istausu bin nisai khaira, wahusieni wanawake khairi. Kuna khairi nyingi ambazo ahlul ilmi wamezizungumza, maulama wamezizungumza, tukiachilia mbali zile ambazo zinahusu kuwafanyia upole katika mambo ya ndoa na vitu kama hivyo, lakini katika miongoni mwa khairi ambazo tunakusudia kuhusia kwamba wanawake tunawahusia kwamba mwezi huu wa Rajab wafahamu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinajitokeza katika mwezi wa Rajab. Kuna mambo mengi ambayo yamezushwa katika mwezi huu wa Rajab, na mara nyingi mambo hayo yanawakumba wanawake. Kuna mambo ambayo katika mwezi wa Rajabu kuna vikaratasi ambavyo vinakuwa vinaenezwa kwamba sijui kuna uradi wa siku ya mwanzo ya Rajabu, kuna uradi wa siku ya pili ya Rajabu, kuna uradi wa siku ya tatu ya Rajabu, kuna uradi wa kumi la mwanzo la mwezi wa Rajabu, kuna uradi wa kumi la pili la mwezi wa Rajabu, kuna uradi wa kumi la tatu wa mwezi wa Rajabu, kuna funga siku ya mwanzo wa Rajabu, kuna funga siku ya pili ya mwezi wa Rajabu, kuna funga siku ya tatu ya mwezi wa Rajabu, kuna funga ya kumi la mwanzo, kuna ibada za kumi la mwanzo, kuna ibada za kumi la pili, kuna ibada za kumi la tatu na mengineyo, kwamba kuna vikaratasi vingi ambavyo vinakuwa vinaenezwa, ambavyo vikaratasi hivyo vinazungumzia uradi, vinazungumzia funga, vinazungumzia ibada ya kumi la mwanzo, vinazungumzia ibada ya siku ya mwanzo. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yamezuliwa katika mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo tunawahusia wake zetu, mama zetu, dada zetu na ndugu zetu wa kike kwamba wao ndo wanakuwa wanakumbwa sana na vitu hivi. Na kuna ukhti wangu mmoja, kuna dada yangu mmoja, yani yeye alinitaka sana niabainishe haya kwa sababu anasema akitoka tu akienda sehemu tu amepewa kikaratasi. Kikaratasi hicho akifungwa ndani kwamba anaambiwa kuna ibada katika kumi la mwanzo na siku zake zote katika kumi la mwanzo, kuna ibada za kumi la pili na siku zake zote katika kumi la pili, kuna ibada za kumi la tatu na siku zake zote katika kumi la tatu. Kwa hiyo tunabainisha haya kwamba ni mambo ambayo yalikuwa yamezuliwa, kwamba wanawake kuweni makini na mambo haya na wala msiwe ni wenye kuyatekeleza. Kadhalika vile vile baadhi ya wanaume pia wamekumbwa na mkumbo huu, pia hatujasahau wanaume, lakini si sana wanaume, lakini vile vile tunawahusia wanaume kwamba na wao vile vile vikaratasi ambavyo vinavyoenezwa katika kumi hili, katika mwezi huu wa Rajab, ya kuonyesha kwamba katika kila kumi kuna ibada zake na katika kumi hilo kila siku kuna ibada zake, ni mambo ambayo yalikuwa yamezuliwa, ni mambo ambayo yalikuwa hayapo, ni mambo ambayo yalikuwa ya uzushi, ni mambo ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo wake zetu watahadhari na haya, asije akaja shoga akampa mtu kikaratasi akamwambia kwamba kuna ibada katika kumi hili fadhila zake kadha wa kadha. Au mama zetu vile vile tunawahusia na wao wachukue tahadhari, asije akaja shoga yake akamwambia kwamba katika kumi hili kuna ibada hizi na hizi, usikae tu, tufanyie kazi ibada haya, ndio mambo ya kujikurubisha kwa Allah. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yamezuliwa. Hakuna ibada ambazo zilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezifundisha hususia katika mwezi huu, mwezi wa Rajab. Ni mwezi katika miezi mitukufu. Muislamu anatakana afanye bidii kujikurubisha kwa Allah Kwa yale mambo ambayo yalikuwa yamethibiti, kwa mambo ambayo yalikuwa yamethibiti, nayo ni kujitahidi kuswali swala za jamaa kwa wakati, kujitahidi kuswali swala za sunna kwa wakati, yani baada ya kumaliza swala za kablia, za baadia, baada ya kumaliza swala za faradhi kablia, baadia, vile vile swala za dhuha, qiyamul laili, swala za raka mbili baada ya kutia udhu, na swala nyingine za sunna ambazo kwa zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na vile vile kujitahidi katika upande wa funga, kufunga siku ya Jumatatu, kufunga siku ya Alhamisi, kufunga masiku meupe, na vile vile unaruhusika vile vile kufunga siku kafungwa siku kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema kwamba hiyo ni funga Nabiullahi Daud. Na mtu unapoingia katika miezi hii mitukufu, mtu anatakana awe tofauti na miezi ambayo ilikuwa ya kawaida. Kwa hiyo kujikurubisha kwa mambo ambayo yalikuwa yapo yamethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo ambavyo unavyotakikana. Kusoma Qur'ani kwa wingi, kuleta adhkari kwa wingi ambazo kwa zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutoa sadaka na kujikurubisha kwa mambo ya khairati. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yamethibiti, lakini kwa maibada ambayo yalikuwa yamezushwa, mtu akapoa vikaratasi akaambiwa kuna ibada maalum katika kumi la mwanzo, kuna ibada maalum katika hizo yale masiku yalikuwa katika kumi la mwanzo. Haya ni mambo ambayo yalikuwa ya uzushi. Kwa hiyo tumependa kutoa nasaha hizi kwa sababu wanawake wengi, ima wanawake hawa watakuwa ni wake zetu, ima wanawake hawa watakuwa ni mama zetu, ima wanawake hawa watakuwa ni dada zetu, ima wanawake hawa watakuwa ni ndugu zetu wa kike au majirani zetu. Kwa hiyo tunatoa maelezo haya ili watu wachukue tahadhari, wasije wakafanyia maibada wakidhania kwamba wao wanafanya mambo ya kheri, kumbe wakifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wamepoteza juhudi yao bure. Na Allah ameyasema hayo kumwambia mtume wake, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, hivi nisikujulisheni wale ambao walikuwa matendo yao yamekula hasara. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa qul, sema, hal unabbiukum bil akhsarina amala, hivi nikujulisheni watu ambao walikuwa wamekula hasara matendo yao. Mtume sallam akashushwa maneno akaambiwa aambie, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hao ambao matendo yao yamekula hasara. Alladhina ni wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, zimepotea bidii zao, juhudi zao bure duniani. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, na wao wakidhania kwamba walikuwa wanafanya matendo ambayo yalikuwa mema, kumbe wamepoteza juhudi zao bure wakati walipokuwa duniani. Kwa hiyo tunatoa nasaha hizi kwamba mtu asije akapoteza juhudi zake bure katika mambo ambayo yalikuwa uzushi, katika mambo ambayo yalikuwa bida, katika mambo ambayo yalikuwa hayapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuzindukane sisi wanaume wa Kiislamu, kadhalika vile vile wanawake wa Kiislamu wazindukane katika jambo hilo, na hakuna ibada ambazo zilikuwa maalum katika kumi hili ambazo zilikuwa zimeandikwa katika hivyo vipeperushi na katika baadhi ya vitabu ambavyo watu wanasambaziana wanawake, ni mambo ambayo yalikuwa uzushi. Watu wajitahidi kujikurubisha kwa mambo ambayo yalikuwa yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.